Swali kiza, yani kwamba jambo la kuswali kiza, mtu akaswali kiza, taa zikawa hazipo. Ikiwa kuna dharura, basi itakuwa hakuna tatizo. Yani mtu kuswali kiza sehemu taa hazipo, yani ikawa kwamba taa hazipo, umeme umezimwa, jambo hilo hakuna tatizo kwa sababu ni dharura, wadharuratu tuqaddaru biqadariha. Lakini ikiwa taa zipo, basi mtu atakana swali hali ya kuwa kwamba hakuna nini, yani kwamba hali ya kuwa taa zipo, umefahamu? Kwa sababu kile kiza, mtu akiswali kiza na akawa anapendelea kuwa sehemu ya kiza kiza, basi huyo mtu kiafya tunasema ana tatizo. Kiafya tunasema ana nini? Ana tatizo, na huenda akawa anasumbuliwa na jini miongoni mwa majini ambao wanamsumbua, ndio wanampelekea kwamba awe anaswali sehemu za kiza na awe anapenda kukaa sehemu za kiza kiza. Ukimwona mtu anapenda kukaa sehemu za kiza kiza peke yake, fahamu kwamba huyo mtu ana tatizo la kijini, anasumbuliwa na tatizo la kijini. Lakini ikiwa kuna dharura ambayo imepelekea hivyo kwamba umeme umekatika au umeme haupo au taa alikuwa anatumia imemaliza chaji, akaswali kiza, hapo hakuna tatizo kwake yeye, anaruhusika kufanya hivyo. Na wakati wa masahaba, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakiingia msikitini kiza, simefahamu, wakiingia msikitini kiza, kulikuwa hakuna taa. Kwa hiyo wakiswali swala alfajiri, siku nyingine mpaka kuna karibia weupe unaanza kutokeza, umefahamu? Ilikuwa katika hali kama hiyo. Alhasil kwamba kuswali kiza kutategemea na dharura ambayo mtu alikuwa amempata, lakini ikiwa kuna taa, basi uzuri yake taa kwa salama yake mwenyewe na kwa salama yale mazingira ambayo yeye alikuwa yupo pale, kuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri na ya amani na hali ambayo itakopelekea ile ibada aifanye katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri. Swali la mwisho.